Uenda wapi? Uenda wapi?
Ndani.
Ndani wapi?
Ndani kwetu.
Wewe na nani?
Simia wewe.
Toka lini kwanza?
Ah.
Eh? Fanya hivi bibi. Leo ndio mwisho, toka nje.
Tangu
Wewe mke gani wewe? Kwanza mke gani wewe? Eh? Ni mke gani nakuulize? Ujeuri wote unao wewe. Unasikia? Ukiongeza kitu vizuri unajibu vibaya. Au unasema majibu mazuri wewe? Bibi, leo nimechoka, toka nje. Leo nakuandikia talaka tatu.
Usiseme hivi.
Nini? Toka nje bwana. Huu vipi huu? Wa, toka nje bwana. Subiri talaka yako hapo nje. Huu vipi huu? Ah. Wanu mara ngapi uelewe? Nini?
Msamehe.
Kwanza nyinyi kina nani kwanza nyinyi eh? Wa, nenda nao bana. Wewe mitabu mna nini nyinyi? Angalia.
Samehe.
Nini? Mimi sikutaki. Angalia, sikutaki. Yaani kulazimishana ndugu yangu. Mimi nakwambia leo nimeamua sikutaki.
Usiseme hivi.
Angalia ukifika kwenu ndio utaelewa kushafika bwana. Usisumbuane bwana. Angalia. Usije uchafu hapa bwana, unasikia? Ah, sikutaki, usinipige magoti. Angalia. Nasikia bro. Nimekuita hapa kwa ile shughuli ya shemeji yako ile. Yaani urafiki wetu sisi mimi na wewe ni zaidi ya ndugu. Kwa sababu zote siku hizi mimi kama rafiki yangu, nakuita kama ndugu yangu. Na nimekuita hapa ni nisaidie kitu kimoja tu. Yaani unajua jinsi mimi ninavyopenda mke wangu. Nilifanya maamuzi mabaya sana, lakini inaniuma. Nampenda sana mke wangu. Ndio maana nikakuita hapa. Nasikia? Unajua ilikuwa ni hasira tu ile. Kwa hiyo sisi mambo hasira ni hasara. Sasa ilikuwa ni hasira, mimi nachukulia ilikuwa ni hasira tu. Lakini sasa ngoma imebidi nishampa talaka tatu. Umeona? Na kama unavyojua sheria za talaka tatu. Ukimpa mke talaka tatu mpaka kwa ule kwingine ndio akiacha ndio muoe tena. Bro, mimi ombi moja tu kwako. Na najua fika wewe utanisaidia. Na najua lazima wewe utanisaidia. Hauwezi kubali mimi niumie.
Wajua kama ulivyosema mwanzo, wewe ni kaka yangu na ombi lako si ombi, ni sema tu kiwe jambo gani unalotaka. Sasa bro, mimi siwezi kupinga hata kitu kimoja. Wewe sema kitu gani niweze kukusaidia. Siwezi kukuacha bro wangu kwa unaumia kwa si kwa sababu mwanamke. Wewe niambie ni mkakati gani unataka kitu ambacho kifanyike tukifanye.
Aswa mimi nalijua hilo kaka. Sasa ombi langu ni hili kaka. Mimi nitagharimia kila kitu kwa gharama. Lakini kama nisaidie kitu kimoja tu. Uende kwa shemeji yako ukampose. Chochote utakachohitaji pale kwake mimi nitagharamia. Uje uniambie ni kitanda, ni furniture gani, ni mahari ngapi. Mimi hiyo nitakubaliana nini. Na ukishamuoa tu ndani ya wiki Umuache. Ukishamwacha tu mimi nije nimuoe tena. Unanipata? Langu ni hilo bro. Unaniambiaje kwa hilo? Na yeye ndugu yangu lazima utanisaidia. Naumia, mimi nampenda mke wangu jamani.
Unajua nini kaka? Hapa mtaani kila mtu anakuchukulia kijana mwenye kushika dini ya Kiislamu. Lakini ambao niambia leo mimi, mbona kama ningie akilini. Unajua talaka ni kitu ambacho hata Mwenyezi Mungu amekichukia. Alafu bro bana, mambo ya dini bana bro, tutasameheana sawa.
Wewe ndugu yangu bwana. Mbona jambo ndogo tu bro hilo?
Jambo gani dogo bro hilo? Unajua kwa Mungu mkubwa kiasi gani? Yeye mwenyewe asema ameiweka talaka lakini anaichukia. Sasa bro, utasamehe kwa jambo hilo? Siwezi kusaidia.
Yaani, angalia mimi ndo nagharamika kila kitu. Pesa yangu, furniture yangu. Washindwa kuwa tu uniachie mimi nije nioe.
Angalia bro, kama kuna kitu kingine cha kusaidia sema, lakini mambo hayo tasamehe, siwezi kusamehe. Hata siku moja hizi nyingi akilini, mimi kama shemeji yangu.
Kwa hiyo sasa si wamuacha kisha.
Kama bro, hiyo ni dini sawa. Anataka kuchezea mambo ya talaka bana.
Fika kazi kwamba mimi nampenda yule. Huwezi fanya hicho kitu kidogo tu.
Bro bana, utanisamea jambo hilo, utanisamea bana. Undugu baki pale pale, lakini jambo hilo.
Huu vipi huyu? Mambo madogo hayo. Mimi nakukuta basi uko sawa, kumbe mshamba mwenyewe. Yule vipi yule? Dunda huyo, dunda huyo.
Kamanda! Kamanda huyo kamanda! Kamanda! Nasikia wewe unaniita bwana.
Mimi nazo moja tu bro kunisaidie. Na naamini wewe utanisaidia kwa hili.
Kwa nini mimi shindwe kukusaidia kamanda wewe?
Wewe ndio mshenga.
Mimi ndio mshenga hapa na nani ambaye anijui? Hapa mtaani yani hapo ukiuliza mshenga Nunda tayari ndio mimi amefundishwa.
Mimi nakufahamu.
Mtoto mdogo kufika hapa. Ukiambia hivi mpeleke kwa mshenga Nunda tayari wale wapaka kwangu. Nani anijui? Watu wao. Sema.
Sasa tusonge mengi. Tuende kwenye point, mimi nipata. So ijue ile kesi mimi na shemeji yako. So unajua heshima ya talaka tatu. Sasa mimi bro nakutafuta sana hapa. Mimi najua wewe unanisaidia kwa hili. Hauwezi kubali mimi ndugu yangu teketee. Sasa angalia ndugu yangu. Mimi nataka uende kwa familia ile kwa yule demu, umenipata, kwa shemeji yako yani. Umenipata? Yaani wewe ni kama wataka kuoa sasa. Umenipata? Ile gharama yote tukaandikiwa. Unanijulisha. Umenipata sasa hapo? Ukishanijulisha ile gharama yote, mimi nitakupa uende ukaoe yule demu.
Zalila mitali kamanda hilo yani mzee. Hayo yani nilikuwa naomba mbali sana. Mpate zali kama hilo yani mzee.
Unaona? Unaona?
Zali Mungu
Yeah. Nilijua.
ya.
Finish. Mimi nilijua utanisaidia ndugu yangu.
Kwa nini siku
Kwa hili nalijua wewe.
Kwa nini sikunisaidia mambo kama hayo?
Sikiza sasa. Sikiza sasa. Tena kwenye point.
Twende kwenye point.
Usipayuke ndugu yangu kaje kwenye haribia maneno. Sasa yule demu ngoma akishakubali sasa.
Si.
Ukishamuoa nakupa siku ngapi?
Ndio. Siku mbili.
Siku mbili. Uache mbwembwe ndugu yangu. Nakujua vizuri na mbwembwe.
Yaani
Umwache yule demu.
hilo lishaisha hilo.
Unipata? Ukishamwacha obviously wewe umemuoa. Sasa mimi naweza tena kumuoa. Kwa sababu talaka tatu pale itakuwa ishavunjika.
Yaani mimi hapo nishakupata.
Umenipata?
Nishakupata.
Sasa ndugu yangu, tusiharibiane biashara. Hiyo ni biashara.
Msoko pale pale.
Unaoa?
Naacha.
Unaoa?
Naacha.
Unaoa?
Naacha.
Bas.
Basi finish.
Sasa ndugu yangu, hilo dude, maana hilo jidude hilo.
Hilo. Maana njiduba hilo bonga la dude baba hilo.
Mbonga la dude. Sasa inshallah.
Kwa hiyo subiri kidogo. Unajua hapo ushaongea sana lakini sijaangalia sikiza sasa hiyo tufanye lini?
Tufanye nini vipi ndugu yangu wewe?
Ama hata kama kesho
Mimi leo nataka kufuatilia ratiba.
ratiba.
Alafu wewe ni mshenga.
Mimi ni mshenga.
Wajulikana bwana, harusi yako wewe ni mtu mwenye pesa. Sema mimi ni mtu mwenye pesa. Napanga leo harusi, kesho inafanyika. Unapanga leo harusi, kesho inafanyika.
Lishaisha.
Nishapangikia leo, kesho hakuna sijui kwa nini. Unaoa kesho.
Naoa kesho. Kwa hiyo naacha.
Unaoa kesho, kesho kutwa.
Naacha.
Basi tushamaliza mchezo.
Naoa.
Unaacha.
Naoa.
Unaacha.
Kwisha.
Wache mbwembwe.
Sina mbwembwe, isha.
Simu tutapigiana.
Simu usijali.
Ole wako ni saliti.
Wa. Mimi uweze kusaliti.
Kalifanyie kazi ndugu yangu.
Kamanda.
Baba.
Yaani nilikuwa nakusahau kamanda wewe.
Kwanza ngoje baba. Naona mambo si mazuri haya.
Mambo mwanangu.
Wiki moja kuhusu ile jambo ndugu yangu.
Jambo gani hilo tena?
Waniruka sasa.
Sio kana kuruka kamanda. Kwani tuliongelea nini mimi na wewe?
Shekhe mke wangu shekhe.
Mke wako?
Tulediana, muoshe migi yako kisha umuache. Nije ni muoe mwenyewe.
Ulisikia wapi? Kwa Nunda kishaoa naacha. Mimi ni mshenga lakini nikishaoa siachi. Wapi ulisikia baba?
Lakini ni mkataba tulipangana Nunda, usisahau.
Huo mkataba huo.
Alafu usitoshe, pesa ni zangu, gharama nzima mimi ndo nagharamia.
Sawa, uligharamika mimi nikaoa, lakini ile mimi nilikuhifadhia sababu wewe umeacha mimi nikaoa.
Kisha ndio uache mimi nifuate.
Tena tunaona mtoto wa kike yule alivyo soft soft, yule mtoto anajua kupika, mtoto yule mwanangu mashallah. Mtoto kama sijui ulimwacha nini yule mtoto. Yaani mtoto wangu mtoto ashaupika, mtoto mashallah pale kitandani, watu vile akiniita, Nunda. Bwana kamanda, nisema kama alimwachia nini mtoto mkali kama huyu? Kama alikuwa mimi haki ya Mungu, nilikuwa naoa lakini saa hii sasa wewe kufanya kitu mtoto mashallah. Sasa ni bali.
Shemeji yako yule.
Shemegi. Mtoto shemegi ndio alivyo mkali vile sasa shemegi. Na nishamuoa. Wapi ulisikia hiyo?
Kwa mimi ndio niite shemeji sasa hivi.
Futa. Futa. Kwa hesabu yako.
Nunda utamwacha huyu?
Simwachi. Kwanza kwanza nakwambia I'm not a fiction. I'm my wife. I'm not a problem. I'm not complain, my friend. I want to follow me. But today, never give up.
Itakuponza Nunda.
Wapi? Hiyo mambo usiogope, yani wewe sahau kamanda kabisa.